Mabati, Kevin Mabati, niko kwenye utawala wangu. Yaani ukisikia nasema utawala maana yake unatakiwa kuelewa. Hii sio Tazara tena. Sasa ogopa matapeli. New Kibaha Sunshare Investment Limited ikiongozwa na KLM Mabati ambaye ni supplier mkubwa sana nchini Tanzania. Kama unavyoweza kuona, hili ni godown ambalo ni showroom kubwa sana ya material. Kama unavyoweza kuona kuna mitambo ya aina zote. Huku ndiko tumekuja kufanya mapinduzi makubwa kama unavyoweza kuona material ni ya kutosha kabisa. Na hili godown nataka nikwambie, uwekezaji huu sio uwekezaji wa kimama mama. Ukiona watu wamewekeza kama hivi, maanake hata bidhaa yake ni bidhaa moja bora sana. Kama unavyoweza kuona kuna kofia zake hapa zinaonekana safi kama unavyoweza kuziona. Kwa hiyo unapotaka kuweka order sasa, ila sasa labda niwaambie kitu kimoja. Kibaha ni mbali kwa wale labda wa Mbagala, sijui Chanika, sijui Kisarawe, sijui wapi wapi huko. Unapokuja huku sio kwa kuja kufanya window shopping ndugu yangu, kidogo ni safari, yani uache kazi ufanye kazi, kwa sababu Tanzania tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo Sunshare sasa tumejenga kiwanda chetu, ni kiwanda kikubwa sana. Sina muda wa kuweza kukutembeza sehemu kubwa, lakini kwa kipande hiki uelewe tu kwamba pale tulipanga na sasa tumehama, tumekuja kwenye utawala wetu mpya kama Sunshare Investment Limited. Kwa hivyo unapokuja huku manake uje umekamilika, unakuja kuchukua habari, unakuja kufanya window shopping huku manake da utachoka vibaya sana. KLM Mabati nimeshamaliza bwana.